We will not stay down. We will get some of the days to analyze the game, to analyze our performance, and then come back.
Hatutarudi nyuma. Tutakuwa na muda mzuri wa kukaa kadri tuwezavyo kuweza kutafakari ni wapi ambapo tulikosea hasa katika mechi yetu hii, kwa sababu tulikuwa na malengo makubwa, lakini haya ndo matokeo.
And we have very sick, he had a lot of fever, and we didn't know that even if he can come, all of us know that Pacome is an unhealthy player, and that every team would be just happy to have him in their team.
Lakini tutarudi tena na kuja kuweka ubora wetu hasa katika malengo yetu ya muda mrefu sisi kama timu. Unajua, Pacome alikuwa anasumbuliwa na maradhi, kuna homa zile za hapa na pale. Kwa hivyo kwa wiki nzima alikuwa anasumbuliwa na maradhi na hatukutarajia hata kama angekuwa sehemu ya kikosi chetu katika mechi ya leo, lakini alirudi na akawa sawa, akaomba kuwa sehemu ya mchezo huu, tukaona anaweza akacheza, lakini hakuwa sawa kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
So, and the feeling when he has the whole week fever, then the body is also very down, right? And if he comes not himself, then of course, then you have to respect it. And this is what he did.
Lakini hata hivyo tunafurahi kuona aliingia na kuonyesha kiwango chake kadri awezavyo na amecheza, lakini tumeona alikuwa akicheza bado yuko chini sana, sio kama ilivyokuwa kawaida yake.
And he came into the second half, and this was thing. He brought some energy, but you could see now, end of the game, he's very low on the energy.
Lakini amecheza, katuonesha uwezo wake kadri alivyoweza, na malengo yetu ilikuwa ni kushinda bila shaka, lakini ndio hivyo, matokeo yamekuwa hivi.
But I have to give him a lot of respect that he came this game and try his best. And our main focus is now, of course, the cup to win and the league.